Leopard.
Ehe.
Ndio ananuka.
Ehe.
I say. Kwa Leopard ndio ananukaga.
Yeah. Vijana wanaocheza mpira mara nyingi wanakuwaga wachafu. Unakuta wanatoka kucheza mpira. Mimi siwezi jipangia bei, lakini napendaga niolewe 17,000.
17,000 ndio mwisho wako.
Yeah.
I say. Kwa nini 17,000? Eh bana, hii ni Ga Power TV Online. Tupo hapa maeneo ya Bowling Green na moja kati ya wadada warembo kama unavyojua, si mwingine ni Tina aka Christina, au sio? Na tupo hapa, ataongea vingi kuhusiana kwanza na life story yake na mambo mengine ambayo mnaotamani kusikia kutoka kwake, au sio? Kabla yote tutamuuliza yeye anaitwa nani, jina aliyopewa na wazazi, au sio? Tina, inakuwaje?
Poa mzima.
Nzima, mbona mnyonge mnyonge, sikuelewi?
Kawaida tu.
Ongeza sauti kidogo basi watu wakusikie.
Okay, niko poa.
Au sio? Naona kama ile umependeza sana nini na nini. Kabla ya yote kwanza tungetaka kujua wewe unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Christina kabisa kabisa, aka Tina.
AKA Tina.
Yeah.
Kwa hiyo AKA ilikujaje kwanza hapo?
Ilitoka Mtina.
Ulitoka Mtina.
Yeah.
I say. Ndio kama iwe Tina.
Yeah.
Ya, tukiachana hivyo, Tina kama Tina. Hivi Tina ni mtu aina gani? Ni mtu aina gani?
Tina ni mtu ambaye anapenda furaha, huwa anatabasamu kila saa. Yeah, kama hivi.
Au sio? Na wale ambao wasiokujua, au sio? Nafikiri waga wanakuchukulia kama poa kwenye mitandao ya kijamii. Tukiachana mitandao ya kijamii, wewe kama wewe, au sio? Wewe ni mtu aina gani tukiachana mitandao ya kijamii? Maana wewe ni maarufu sana kwenye mitandao, au sio? Na pia tukiachana hivyo, wewe ni host. So nafikiri watu wanakuchukulia poa kufuatana na kazi zako nini na nini. So wewe kama wewe, hilo swala unaichukuaje kwanza?
Oh, mimi kama mimi niseme tu nalichukulia kawaida. Yeah, nalichukulia kawaida.
Kwa kawaida.
Yeah.
Kwanza ilikuwaje kwanza kuja uje kuwa host wa kuhost mtangazaji nini na nini vitu kama na hivyo?
Kwanza nilikuwaga namfuatilia Kaka Jambazi.
Yeah.
Nilimfuatilia kwa muda mrefu, kuangalia kazi zake, kuangalia anavyohoji watu, na mimi nikapenda.
Ukapenda.
Yeah.
Kwa ni kitu ambacho wewe kipo ndani ya moyo wako.
Kabisa.
I say. Tukiachana hivyo, nafikiri Tina wewe ni mdada, au sio? Na kama wewe ni mdada una mambo mengi tu. Wewe kama wewe, hivi kitu gani ambacho una kiplan na kitimie ama ndoto gani ambazo uko nazo hapa Marekani?
Ndoto? Nina ndoto nyingi.
Una ndoto nyingi.
Yeah.
Na kama unapigiwa simu, boyfriend ndo anapiga au?
Hapana, ni simu yako.
Ama sio simu yako? I say, samahani sana. Lakini una ndoto nyingi, kama ndoto zipi ambazo uko nazo? Maana unajua hapa Marekani lazima uishi na ndoto. Wewe kama mwanamke una ndoto gani? Ya kuolewa au vipi?
Ya kuolewa pia ipo.
Sio.
Na nyingine napenda nifike mbali zaidi kuhusiana na kazi yangu hii.
Na kazi ya utangazaji.
Yeah.
Twende hapo hapo kwa kuolewa. Hivi wewe Tina kama Tina, hivi unahisi kuolewa kwako au sio? Unahisi unaweza olewa kiasi cha dola ngapi wewe kama wewe? Au ungetamani kuolewa kama kiasi cha dola ngapi?
Mimi siwezi jipangia bei, lakini napendaga niolewe 17,000.
Yeah. 17,000 ndio mwisho wako.
Yeah.
I see. Kwa nini 17,000?
Unajua siku hizi watu wanaoeshana kama kuuzishana yani.
Kama kuuzisha mtu.
Yeah. Alafu unakuta mwanamke anakuja kuolewa pesa nyingi, unakuta hajui kupika, yaani kazi za ndani zote hazijui. Sasa hivyo ina cost.
Kwa hiyo wewe kama wewe unavyojiamini, au sio? Hizo zote kazi ambazo umetaja hapo unazimiliki ama vipi?
Yeah, nazimiliki.
Unazimiliki.
Yeah.
Kwa ongea basi na future husband wako ambaye anaotutazama kupitia Ga Power TV mdau. Unaweza mshauri kitu gani ama unaweza mpa message yoyote ile? Uanze future husband.
Wangu husband, kwanza nimwambia
I see. Mbona naona kama unacheka cheka, sikuelewi.
yeah, kawaida yangu kucheka, ila binye nitaongea hapa batu banaweza bichukulia tofauti.
Right.
Yeah, lakini nimpatie tu moyo future yangu husband.
Right.
Mwenye atanioa.
Popote alipo yani.
Yeah, popote alipo ategemee kupata mke mwema.
Yeah. Yeah.
Yeah, ambaye anakuwaga na mchangamfu, anajiamini pia, mpambanaji kama hivyo.
Anajamini, pambanaji.
Yeah.
I say ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, na bado tunapiga mastori na moja kati ya wadada warembo kutokea Bowling Green, na si mwingine ni dada Tina aka Christina, au sio? Amekwambia kwamba dear future husband, popote ulipo tegemea kupata mwanamke mzuri kama yeye ambaye anayeweza kila kitu, au sio? So tuko hapo kwenye husband, au sio Tina?
Ndiyo.
So huyo hivi upo na boyfriend ama ni husband? Unashaanza kumuita husband tayari?
Niko single.
Upo single.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi I say mbona upo single kivipi yani?
Nipo single tu.
Upo single. Kwa hiyo tutegemee wewe kuja kuingia kwenye mahusiano lini?
Yeah. Bado sijapanga.
Hujapanga.
Yeah.
I say. Lakini tukiachana hivyo, unafikiri hapa Bowling Green kuna vijana wengi sana, au sio? Na wanaokuja in DM na kutest nini na nini. Hivi wewe kama wewe unachukuliaje vijana hapa Bowling Green?
Kiukweli vijana wa Bowling Green nawachukuliaga kitofauti sana, maana ni vijana ambao wanapenda maneno maneno sana. Unakuta kijana anakuja kumtongoza fie, fie akimkataa, lakini akifika kuwenzake anaanza kuongea vingine. Eti ule fie nishagawahi kudate naye, nishagafanya hivi na hivi, vingine vya uongo anaenda anasema sema hivi.
Au sio?
Yeah.
Da, hivi Tina kama Tina una ma ex wangapi?
Mimi
Yeah.
pagumu hapo.
Pagumu.
Yeah.
Wacha mimi ni pagumu. Tuambie tu Tina, maana wewe ni mtu mzima, sawa? Na kama wewe ni mtu mzima tayari, wewe ni mtu mzima tayari umeshapitia changamoto nyingi sana za kimahusiano, au sio? Kwa hiyo wewe kama wewe Tina una ma ex wangapi? Tuweke wazi tu, wawili, umoja, nini ambao unaojua hao tulikuwa na date nao.
Ili nisiwe mwongo, sikumbuki.
Yeah. Hakumbuki.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kumaanisha ni wengi kwa sababu ukumbuki. Maana ungekuwa wachache ungekumbuka.
Hapana, sio hivyo.
Hapana.
Yeah, unajua
Yeah.
sikumbuki tu.
Ukumbuki.
Yeah.
Da, tukiachana hivyo, Tina kama Tina, nafikiri wewe ni mtu mzuri sana, mwanamke mzuri. Na tukiachana hivyo, Juma Kasanda na navyojua mimi kuna ka ukaribu fulani wewe na Juma Kasanda, na mashabiki zako au mashabiki zetu wa Ga Power TV ungetaka kujua wewe na Juma kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kati yenu?
Kiukweli niseme Juma ni rafiki yangu.
Yeah.
Yeah, ni rafiki yangu tu wa karibu.
Kwa hiyo Juma ni rafiki wako wa karibu. Kumbuka kwamba kunaga rafiki wa mwanaume na mwanamke. Hiyo inakaaje?
Yeah, najua hilo lakini kiupande wake ni rafiki yangu.
Na kama ni rafiki yako, huu uhusiano wewe na Juma ilikuwaje mpaka mje kuwa washikaji yani?
Kwanza tulikutana Instagram.
Yeah.
Yeah, akawa anafuatilia story zangu na stati zangu kama hivyo. Akafurahiwa na tabia yangu.
Au sio?
Yeah.
Da. Lakini wewe na Juma tayari mshawahi kuonana au
Yeah, tushagawahi kuonana.
mkakaa chini mkapiga mastori au vipi?
Hapana.
I see. Kwa nini sasa?
Tulionanaga msibani, tulisalimianaga tu.
Yeah.
Hatukuongeaga sana kivile juu kila mtu alikuwa busy na mambo yake.
Au sio?
Yeah, kama hivyo.
Ya, na vipi tukiachana kwanza na hivyo kuhusu Juma, tuongelee kwanza za utangazaji. Hivi changamoto gani ambazo unazopitia kuhusiana na wewe kuingia kwenye sanaa ya utangazaji? Maana kuna zile messages zinazoingia, Tina nini na nini au tulii mpaka umeamua kuanza vitu vya media nini na hizo kauli kama na hizo vipi, hazikukati tamaa au vipi?
Oh, kiukweli kauli kama hizo hazinitishi kitu. Yeah, huwa nazichukulia kawaida tu maana kuongea kupo na watu wanaongeaga.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Na Tina kama Tina, hapa Marekani, hapa Bowling Green, nafikiri wewe ni msichana mzuri tu ambao unaipendwa na wanaume. Lakini vipi kwa upande wa dada wale? Vipi wewe na mwanadada wa hapa Bowling Green? Maana nasikiaga kwamba ukwagi sana na ukaribu na mwanadada wa Bowling Green. Hebu tuweke kwanza wazi, ina ukweli ndani yake au Vipi? Tuambie wazi kidogo hapo.
Kiukweli nakuwaga nao karibu ila sio sana kivile.
Sana kivi.
Yeah.
Kwa kuna kitu fulani ambacho kimekufanya usiwe nao karibu au vipi?
Ya, unajua mtu unaweza ukasema huyu ndo namweka rafiki yangu kabisa wa karibu, unakuwa unampa siri zako, lakini akiwa nje huko vyote ambavyo unavyoongeaga naye anaenda anavisema nje.
Right. Yeah.
Ya, kwa hiyo ndio maana sipendagi ukaribu sana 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 nao
Kwa ndo maana, kwa hiyo kati ya rafiki wa kiume na wa kike yupi unaenda naye?
wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
I see. Lakini tukiachana hivyo, yes Tina, kama unavyojua bana, mimi kina challenge fulani ambayo nataka uniambie. Hivi wanaume wa aina gani ambao unawapendaga wewe kama wewe?
Mimi
Nipe sifa tano za mwanaume ambao unayempendaga ama ambao unayotamani uje kuwa naye kwenye mahusiano.
akuwe anajielewa,
Number 1, awe anajielewa,
aniheshimu
akuheshimu.
na nipende sana
I see, ukupenda sana.
na akuwe anajua kuvaa
Kuvaa yani kama vile wakina Wasijo Kizi nini?
kama wewe.
Kama mimi tena, I say, ndugu mtazamaji. Oya vijana, jueni kuvaa, maana mwanadada huyu anatamani sana kuwa na mtu ambaye anajua kuvaa bana. Si unajua tena, sio unavaa vaa tu kisengesenge au sio? Yeah, tupatie sifa nyingine.
Yeah. Akuwe msafi.
Na wewe safi.
Yeah.
Yaani siku hizi vijana wapige madeodorant au vipi?
Nataka nichambwe.
I say. Kutamba bana, ongea. Eh?
Baadhi.
Baadhi hawapigagi madeodorant.
Yeah. Ila sio wote.
Hivi unaweza shauri kitu gani wa vijana ambao hawapigi deodorant?
Wajitahidi sana.
Wajitahidi.
Ya, unaweza kuwa kuna muonekano lakini mwanamke akikusogelea unakuwa unatoa harufu mbaya.
Yeah.
Hata kama huyo mwanamke alikuwa na nia ya kukukubali, atakukataa juu ya harufu yenye alisikia kwako.
Right. Lakini kumbuka kwamba ni msimu wa joto, labda joto inasumbua, hata kama anapiga perfume nini, deodorant
Haijalishi.
haijalishi.
Ya, haijalishi.
Kwa hiyo inajalisha awe tu.
Awe msafi tu.
I say. Sasa tukiachana hivyo, hivi kati ya deodorant na perfume bora unatumikisha ipi ambayo ina cover ule uchafu kutokunuka kwa vijana? Ah? Niambie.
Vyote ni muhimu.
Yote ni muhimu.
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo, unasikia hapa Bowling kuna vijana wengi ambao wana tupa kiharufu kaharufu kidogo kwa mbali na so haswa lip paint, sijui inasemaje.
Hapana, hapana lipwent.
Wapi sasa?
Hapana lipwent.
Wapi?
Hata ambao wako kwenye maauzi.
Kwenye maozi. Au wale vijana wacheza mpira wa kina FC Leopard.
Ehe.
Ndio wananuka.
Ehe.
I say. Kwa wale pale ndio wananukaga.
Yeah. Vijana wanaocheza mpira mara nyingi wanakuwa wachafu.
Yeah. Sawa.
Unakuta wanatoka kucheza mpira na majasho yao huko, watafika na kuoga, wanaenda wanatembea hivyo hivyo.
I say. Yeah.
Ni lazima wanukie vibaya.
Kwa ushauri, toa basi ushauri kwa vijana wote ambao hawatumikishi perfume na deodorant.
Ushauri ambao nitakaowaambia wazingatie sana perfume na deodorant.
Yeah. Ni vitu vya muhimu sana.
Yeah. Yeah.
Ya, tukichana hivyo kuna ka challenge fulani au sio? Kuna vijana wawili ambao nataka kuwafanyia challenge. Afu tutaambia yupo unatoka naye au sio? Sijui upo tayari ama vipi?
Lakini nilikwambia niko single.
Ya, upo single, najua kama uko single lakini ni challenge tu ambao unataka uifanye. So kuna vijana wawili hapa, afu wote wanajua kuvaa fashion, wana handsome boy au sio? Pua ndefu nini, unaona? Dimpo kwa mbali au sio? Kwa hiyo nitaonyesha kwenye kamera, afu nafikiri nimeshakuonyesha mmoja huyu na mwingine huyu unamfahamu. Kwa hiyo mimi nitaonyesha kwenye kamera afu unatuambia yupi unatoka naye au sio? Yeah. Oya ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri tunakuja kuonyesha clip picha ya kijana kama mnavyoona, huyu ndo kijana wa kwanza. Yeah, kijana mwenye ndevu zake, usta nyingi sana, dimpo kwa mbali, au sio? Fashion killer. Afu kuna kijana mwingine hapa, sijui kama ngoja nimtafute hapa. Da, I say. Ngoja muone vizuri. Kijana huyo hapa. Kijana huyo hapa. Smile kwa mbali. Afu da, amazing fulani hivi, star boy.
au sio? Ndevu sana. Kwa hiyo tunamuuliza kati ya wawili yupi anatoka naye. Kwa hiyo unajua kama Tina tena ni mrembo, ni msichana mzuri, na kama alivyoambia anapenda vijana ambao wanaojielewa. So hebu Tina tuambie kati ya wawili yupi unatoka naye? Maana hapa sitaki kutaja jina, maana tayari wameona. So yupi unatoka naye? Alafu nitaonyesha. Kati ya wawili ni yupi unatoka naye? Wa kwanza ama wa pili?
Wa pili.
Da. Oya, ndugu zangu, mimi ni Mbeya. Amesema huyu hapa. Lakini atatuambia sababu gani amechagua huyu, au sio? Yeah, twende kazi. Tina, kati ya wajamaa wawili umechagua, sawa. Hivi kwa nini umechagua wa pili na sio wa kwanza?
Kwa sababu kwanza napenda kucheka kama mimi ninavyopendaga kucheka.
Yeah. Anapenda kucheka. Hebu ongea kidogo.
Yeah.
Ongea I say.
Sipendi kuongea kiundani zaidi.
No, lazima uwe na sababu zako za kiundani, maana hakuna uhusiano wowote, lakini umemkubali tu kwa kuona picha.
Yeah, kiukweli.
Yeah.
Akivaa anapendeza.
Akivaa anapendeza.
Yeah, na akicheka pia.
Kwa umemkubali kwa sababu ya kimuonekano au? Unapenda mwanaume ndevu?
Yeah, lakini hizi siku za zaidi.
Kwa nini sasa? Kwa nini? Nipe sababu tatu tu za kupenda mwanamke wa ndevu, mwanaume wa ndevu.
Nilisema siku za zaidi, zikuwe tu za kidogo.
Yeah. Kidogo. Yeah. Niambie basi.
Nikiwa naye
Yeah.
nakuwa nashikashika.
Unakuwa unashikanshika? I say, kwa ndo raha yako.
Kumshikashika.
Kugusa ndevu hivi. Ndo raha yako. Ndo ndoto ya kuwa na kila mwanamke au na mwanamume wa ndevu au vipi?
Hapo sasa inategemea, unajua, niseme kwanza mapenzi haichaguaki.
Au si? Yeah.
Yeah.
Oh ya, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri bado tunafika mwisho wa kipindi chetu na Tina tumefunguka vingi na ameongea vingi kuhusiana na story ya maisha yake. Lakini tukiachana hivyo, Tina, hebu ongea na mashabiki zetu wa Ga Power TV kupitia Ga Power TV right now online.
Kiukweli niseme tu waendelee kusupport TV.
Yeah.
Yeah. Na wazidi pia kutupa nguvu.
Yeah.
Yeah, kama hivi.
Na vipi kuhusu watu ambao wanaokuongelea mabaya? Message kwa moja tu kwao.
Niseme tu waendelee. Mtu kama ongelewi, yani ana nyota.
Ana nyota.
Yeah, na kama niko ongelewa vibaya, nina nyota.
Una nyota.
Yeah.
Asia. Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ni mimi mtangazaji wako Siri Boy Mnyamwezi Thomas Justin. Nilikuwa napiga mastori na moja kati ya warembo kutokea BG, I mean Bowling Green. Na nyuma kamera tupo na mwanangu Ben Young Cash all the way from BG baby Bowling Green. I'll see you. Yeah, see you next time. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.